Naye kama nani nani. Hebu ngoja nikwambie. Ngoja tuelezane vizuri. Ngoja tuelezane vizuri. Umesema mwaka gani umekutana naye?
2020.
2020 kwenye kambi za sanaa.
Kabisa.
Wewe ulikuwa karakta kama karakta mwingine, mko kambini, manake ni kazi ya mtu hiyo ambaye amekusanya wasanii kulingana na matakwa ya kazi yake.
Kwenye kazi za kabisa.
Kwa hiyo huko kambini mlikuwa mmekaa muda gani?
Kambi zilikuwa kuna za miezi mitatu, miwili na mmoja. Kwa hiyo ni kambi, sio kwamba tulikutana kambi moja tu, ni kambi tofauti tofauti. Unajua wasanii wanakuwa wana magrupu yao WhatsApp.
Ndio.
Kwa hiyo tunakutana kwenye magrupu huko, link up zinaanzia hapo kwamba ikitokea wewe umepata kazi, utanipa na mimi kazi. Kwa hiyo ndo huko sasa ambako nako sio kwamba unachukua hela, ni posho tu. Lakini sasa kwa ndo tunaanza, kwa hiyo ndo ile ndo tunakutana huko. Kwa hiyo amini watu wakikaa pamoja kuna namna ambavyo wanaanza kutengeneza mahusiano. Sasa yale mahusiano yanaweza yakawa ni part time kutokana na mazingira mliopo, lakini pia yanaweza yakawa ni ya moja kwa moja kutokana na misimamo mliojiwekea.
Kwa hiyo kambi ya kwanza kabisa ambayo ulianza kujenga uhusiano na Lulu ilikuwa kambi ya wapi na mwaka gani?
Ni 20 Buza.
Buza.
Yeah.
Hapo mlikuwa kwa mujibu wa kambi ilikuwa inatakiwa kutoka kazi gani hapo?
Kuna zilikuwa ni kazi za YouTube.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa pa mara kitu pa ndio huyu mtoto ambaye leo unayemzungumza.
Yes.
Lakini hata siku moja wewe ushawahi kumsikia Lulu akizungumza kwamba ana mtoto na Yuzzo?
Na mimi nataka nimuulize, huyo mtoto yupo na mama yake ama wewe baba ndo umechukua huyo mtoto, na ana umri gani mpaka sasa?
Mpaka sasa ina maana tokea kipindi kile mpaka saizi anakuwa ana miaka 4. Na katika miaka yake 4 amekaa muda wote huo mama yake anazungumza kwamba mtoto yupo naye. Kwa hiyo mimi kama mara mwisho lakini kuonana naye ni muda kidogo kwa saizi, kwa sababu yuko Mbeya, manake kwa kina Lulu ni Mbeya.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto yuko Mbeya.
Kwa bibi yake.
Kwa hiyo mtoto kuwepo kule, kwa hiyo inakuwaga kama fursa. Japo sometimes mimi huwa siamini kama kweli ni mwanangu, kutokana na heka heka za Lulu.
Kwa nini?
Unajua Lulu ni msichana fulani ambaye ana heka heka sana.
Kusema keka unamaanisha nini?
Ngoja kwanza niweke hili jambo clear. Ikogo hivi. Ni ngumu sana kubadilisha akili ya mwanamke ambaye anaamini kwamba maumbile yake au uzuri wake ndio utampa mafanikio. Au uzuri nakosea, niseme tu maumbile yake.
Umbo lake.
Yaani umbo lake linaweza kupa mafanikio. Ni ngumu sana kubadili akili ya mwanamke wa aina hiyo. Kwa hiyo ni wale wasichana ambao wanaamini labda makalio atampa mafanikio, sura inaweza ikamletea mafanikio. Sasa wewe ukiwa unataka kuweka naye malengo katika sura hiyo, unapotea. Kwa sababu ni mtu ambaye leo atakuwa na wewe kwa sababu kuna kitu fulani atakuwa anakihitaji. Ila kumbuka yeye anayotaka ni nini? Ni mafanikio. Kwa hiyo ukishakuwa umemsogeza ambaye anaweza akaona mafanikio kidogo tu, anakupindua pa pa. Mimi mpaka saa hizi tu mahusiano ya Lulu ambayo yani toka nipo naye mpaka saa hizi sijui kama hatutoboi mahusiano 15 ambayo tu yeye kapitia hapa katikati
Mpaka hapo alipofika?
mpaka hapa
Na wewe unasema kwamba mtoto hauamini kwamba ni wa kwako, yani imani yako bado haijakamilika.
bado
Na ulichukua hatua gani ama wewe ulitaka kufanya kitu gani ili uhakikishe kwamba mtoto ni wa kwako ama sio wa kwako?
nilishindwa kutokana na alishai kuniataki kwenye mitandao kabla.
Kwamba
Mara stoi matumizi, alisema ananikuta tu natanua sana, yani ni mtu ambaye nimejikipu bize kwenye mambo yangu. Mara anasema mtoto sio wangu, wakati yeye ana ushahidi wa watu kabisa kama tulikuwa kwenye mahusiano kipindi hicho, akaposti mpaka mapicha fulani vya enzi hizo.
sasa ngoja kwanza Yuzzo, tusiende mbali kwa sababu mnaweza mkaa mtu kwenye mahusiano lakini bado usiwe na mtoto naye, kwa sababu hiyo pia inafanya nini? Inawezekana. Uongo Aziza? Inawezekana mko kwenye uhusiano lakini mtu akapata mtoto akawa sio kwako vile, inawezekana. Au akapata mtoto sio kwako na akakubabatiza akawa kwako, yote yanawezekana. Hoja ya msingi kwamba umefanya juhudi gani za kutaka kujiridhisha kuhusiana na huyu mtoto, kwa hakiki ndio au hapana? Ukiondoa swala tu la kukuatakia ulivyotakiwa umeridhika.
Juhudi mtoto iko hivi, kwa kuwa ni kweli nilishakuwa kwenye mahusiano naye, Juhudi za mimi kutaka kujua mtoto ni wangu au sio wangu niliamua kuziacha baada ya kujua kwamba ni kweli nilikuwa kwenye mahusiano naye. Sasa kama nilikuwa kwenye mahusiano naye, maana yake haijalishi muda ambao alikuwa na mimi alikuwa na mtu mwingine, naweza nikawa baba hata wa kufukia, nikajipa mayo malezi, kwa sababu kama mimi nikimkataa huyo mtoto atalelewa na nani? Kwa hiyo linakuwa jambo ambalo pia kuna muda uvutiwi kuliweka public, ila kuna baadhi ya vitu sasa unakuta mama yake anavyoshughulika navyo mpaka unaanza kujiuliza sasa hapa pia kuna kitu kingine tunaandaa huko background ambacho kitakuja kutupa madhara makubwa sana. Ni mtu ambaye anaitaka sana ile spotlight kwa nguvu, sio kidogo. Kwa hiyo anatumia nguvu kubwa sana apushi, yani akutengenezea hata tukio. Yani kuna muda anaweza akakurekodi tu hata anakuomba hela ya matumizi labda. Uka bwana ngoja nikajitafute. Hatoi hela, hatoi hela, hatoi hela, hatoi hela. Kwa hiyo ni aina fulani ya maisha ambayo inabidi tu usonge nayo hivyo hivyo. Hamna jinsi. Yeye ndo alivutiwa na mimi.
Nasema
Yaani yeye ndo alivutiwa na mimi.
kwamba Lulu yeye ndo alikuwa approach.
Yeah, of course. Na ndo tabia yake.
Kwamba nikikuuliza swali ulishawahi kutongozwa, unaweza kuniambia kwamba ndio.
Ndio.
Ilikuwaje?
Ni mtu fulani ambaye unajua yani kuna ile care fulani anakupa ambayo hautegemei. Labda chakula kimekosekana, amepambana huko anakopambana na kuja nacho. Kuna mazingira mtu anakuwa umpendi ila inabidi umkubali kwa sababu ndo mtu pekee ambaye anakuangalia wewe kwa jicho la tatu. Yaani pale muda ambao unashangaa inabidi labda wasanii watoke, wote wametoka, wewe umeachwa, yeye anakubeba. Twende tukatembea hata hivi. Kwa hiyo kuna namna tu unajikuta unataka kuweka naye ukaribu hata kama sio wa mapenzi. Ile ukaribu fulani wa kumuonyesha bwana tuko pamoja. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo tu, wala hakukuwa na kingine. Ukisema kwamba yule ni mzuri sio kweli.
Katika kipindi chote cha uhusiano wenu ulishawahi kumpenda?
Amna, tulikuwa tunasogeza. Yaani tulikuwa tunachofanya kwamba okay, kwa kuwa tuko kambi acha tusogeze. Yaani muda uende. Kwa sababu mimi nilikuwa pia nasoma, unajua. Kwa kipindi hicho niko chuo. Kwa hiyo yani kuna mazingira fulani ambayo nilikuwa najiwekea, okay, ili mradi hata huku kuna muda kuna wadada fulani kama ndo akina Lulu wanakuwaga karibu sana na viongozi. Kwa hiyo ili kuna kambini kuna kufukuzwa bila taarifa. Kwa hiyo ili mradi hata usifukuzwe bila taarifa, kuna muda tu inabidi tu yani ujitengenezee mazingira ya kuwa nao karibu, yani ili mradi uendelee kusurvive, kuitetea ndoto yako.
Yuzzo, nimeona mziki wako unafanya mziki fulani hivi kama story, ikiwa na part 1, part 2, mpaka sasa nikiwa naangalia nimekuta kama episode ya 3. Naweza kusema ni episode ya 3.
Yes. Yes.
Ili wazo la kufanya mziki kwa hizi episode lilitoka wapi au lilikuja vipi?
Ili wazo watu mara nyingi nikiweka story wanasema imeishia yani wanaona kama imeishia njiani. Kwa hiyo sasa kuna namna ikabidi niwe natengeneza mwendelezo wa baadhi ya story zangu ambazo najua zinaweza zikaniwekea kitu. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo ndo nikatengeneza hayo mazingira kwamba hii story nawekea part 1, part 2, part 3 namna hiyo.
Mimi bana bado nipo kule kule kambini kule. Kambi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yuzzo bado unasema mlikuwa mnasogeza sogeza tu. Kweli?
Unajua nini? Kuna vitu vingine ukiwa mwanaume ndo utavielewa. Ujue watu wanaokuaga kwenye mahusiano mara nyingi haijalishi mtu mnapendana au hampendani. Kwa mwanaume ni rahisi zaidi kuwa na wewe muda mrefu hata kama hakupendi. Ila kwa mwanamke ni ngumu. Kwa mwanaume ni rahisi kwa sababu mwanaume huwaga anakuwaga na kile kitu chake anachokuwa anakitafuta mpaka ahakikishe anakipata.
Before huyo mama mtoto wako ambaye unasema ni mama mtoto wako, ulishawahi kuwa na mahusiano? Na alishiaje?
Yapo. Yaani ni mahusiano ambayo kuna muda yapo, kuna muda hayapo.
Mnawezaje? Mnawezaje?
Ni kwa sababu unajua hakuna kitu kigumu kama wewe ukiwa msanii alafu wewe una mwanamke ambaye uko kwenye mazingira ya kidini. Changamoto yeye anaweza akawa anakupenda lakini familia yake inakuoppose. Lakini pia yeye mwenyewe kuna muda anaweza akawa anachoka. Yaani kama hivi unakutana anaingia mitandaoni anakuta tu drama. Yaani akifungua TikTok hivi anakuta comment karibia 800, watu wanakuataki tu. Kwa hiyo anakuwa sasa Yuzzo, kuna maana gani ya mimi kuwa na wewe kama unashindwa kucontrol hii social life yako, unashindwa kuicontrol? Kumbe hapana tu, social life yangu ilikutana na baadhi ya mashetani, kwa hiyo anajaribu kuibomoa.
Okay. Yuzzo nyumbani ni Mbeya?
Makambako.
Okay.
Ni Mbeya huko huko lakini.
Sawa.
Njombe bwana wewe.
Lulu ni Mbeya.
Yeah.
Na mtoto yuko Mbeya.
Yeah.
Katika ruti zako za kwenda nyumbani huwa unapita kwa bibi yake mtoto unakwenda kumsalimia?
Sasa katika vitu ambavyo pia Lulu huwa haruhusu ni hicho.
Kwa nini?
Sijui yeye ana mipango gani.
Na mpaka sasa hivi mmeshawahi kukaa kuzungumza juu ya huyu mtoto pamoja na hayo hizo nani kukuataka, kukuzuia kufanya nini? Ushawahi kukaa kuzungumza juu ya mtoto wako kwamba sasa nataka kumhudumia mwanangu?
Amna, kwa sababu huwa sipati hiyo nafasi. Yaani hiyo nafasi inakuwaga ngumu sana kupatikana kwa sababu kuna vitu ambavyo kuna muda hata ukiwa unasikia kauli zake wakati anaongea unagundua yani kama bado hilo swala alipo kwenye msimamo, alipo kwenye wanaita muhimili. Yaani unajua kitu issue ya mtoto hiyo bado ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ila tu kuna muda nakaa kuitetea kwa sababu najua hakuna mtu mwingine tena atakuja kuitwa baba huyo mtoto zaidi yangu.
Una uhakika gani sasa ikiwa mtoto mwenyewe huruhusiwi kumuona, huruhusiwi kuongea naye, huruhusiwi si kufanya nini, una uhakika gani kama hakuna mtu mwingine ambaye sasa anaitwa baba?
Ana kama yupo ni jambo zuri sana. Na kama yupo ni jambo zuri sana. Mimi katika vitu ambavyo pia huwa naomba Mungu siku moja Lulu aje aniambie kwamba yule mtoto sio wako.
Kwa mara mwisho umemwona lini mwanao?
2023.
2023. Hiyo 2020 ngapi? 24.
Lulu bwana, licha ya hayo yote, yani kama ana viashiria vya ushirikina. Yani unajua mimi ni Mkristo kiimani. Babangu ni mchungaji. Mimi naweza nikajua kutokana na mazingira ambayo nimelelewa mimi ya kichungaji. Licha kwamba nipo kwenye sanaa hii, lakini bado kuna ile nguvu ya kiimani ambayo mimi pia nakuaga nayo. Unajua mnaga kwenye mashindano ndo maeneo ambayo wachawi ni kibao, yani kupingana, kushushana nini, lakini huwezi amini BSS mambo ya kishirikina ndo mahala pake pale. Watu wanakuja kuperform na majeneza, mtu kabla ya show anaenda kuoga uchi nje, sijui mtu usiku bafuni, mtu unakuta anapaka dawa kwenye mito, wenzake wakija kulala aondoke na bahati zao kesho siku ya kuperform. Sasa yani kuna namna ambapo pia hata nikiwaga tu nimekaa naye hivi karibu, stori zake nyingi. Unajua wewe una nyota eh? Shida yako lakini bado hujaenda kuonana na wataalamu. Ukionana na wataalamu, wataalamu wa nini? Yeye pia mambo yangu hayaendi. Ngoja kwanza hata nionane na wataalamu. Yeye ni mtu ambaye wataalamu wanawazungumzia sana. Kwa shiriki, shiriki, shiriki. Ila sasa watu ambao wako kwenye shiriki wamejificha sana kiimani. Yule, oh, Bwana Yesu asifiwe nyingi, sijui nini, naye ni kalale kanisani kilikwenda, haeleweki. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukimpicha, afu angalia hata watu ambao washa date nao. Lulu akisha date na wewe, akikuacha umeisha. Yaani akikuacha tu umepotea.
Kipupwe cha Ziwa Victoria. Kipupwe cha Ziwa Victoria. Ugumu wa miamba na utamu.
Ni issue fulani ilinikutaga nikiwa field ya ualimu.
We.
Yeah.
Ilikuwaje?
Kuna mtoto fulani hivi alikuwa ananitakaga.
Asa mbona kila mtu anauliza Lulu kakutaka wewe, huyu mtoto kamtaka yeye, tuendelee.
Ngoja kabobo. Ngoja tuendelee, he?
Kwani ni ajabu sana mwanaume kutakwa?
Hapana.
Basi ni nguvu ya kichungaji. Tuendelee.
Umeona bwana, kuna wakati niko field shule moja hivi iko Kigamboni huko. Kuna mwanafunzi mmoja aliwahi kunifuata naye aliniface ile direct. Akaniambia, bwana saa, walikuwa wananiita Saa Yusufu. Saa Yusufu bwana, mimi nakupenda.
Lakini alikuwa yuko form 3. Mimi nikajaribu kumuelekeza kwamba bwana, wewe maliza kusoma, mimi utafanya nini?
Utanikuta.
Utanikuta. Utanikuta. Lakini unajua shetani au hii story ishi hapa.
Twende, twende, twende.
Hapo kahusisha shetani eti.
Twende, ushamhusisha tumalizie kwa sababu shetani mwenyewe kakaa pale na kuangalia. Haya, tuendelee.
Unaona bwana, kwa hiyo sasa yule mtoto akawa anaweka sana mazoea na mimi vibaya mno, yani akawa ananizoea sana mpaka ikafika muda kumbe mmoja kati ya walimu wenye, yani let's say mwalimu wa academic wa ile shule alikuwa yuko kindaki ndaki naye, yani anamtaka vibaya mno. Afu unajua mambo ya shule haya, kuna ambazo zinakuwa tu zinaendelea chini ya carpet. Kwa hiyo chini ya carpet tunasikia yule mbona anapitaga na mwalimu fulani. Sa yule dogo tena akanifuata mimi. Alafu yule teacher siku moja tunapiga chai akaniambia, safi sana, naona dogo kama anakukubali hivi. Sasa mimi si nikaona ni story, nikamwambia ndio yule ananizingatia sana, na unakuta kuna muda anaweza taka kaja maskani. Ni kitu ambacho kweli kilikuwa kinatokea. Yaani tunatoka hivi shule tunapanda gari moja, mimi napanda gari moja. Nafika nyumbani nikishakuwa tu nimekaa nimetulia. Sikia gang, gang, gang. Sasa shida pale mtaani wa mama kibao.
Anakuja na sare za shule.
Oh saa mimi naomba unisaidie tu huku huku. Acha hiyo shuleni kwenyewe sasa mambo baadaye yalibadilika. Unashangaa nyuma ya t-shirt yake huku ya ile sare ya shule ameandika Sir Yusuf. Yeye anaulizwa nini anakuambia alama ya kulindia nani.
Ya kulindia nini?
Wewe usiishi hapo hapo.
Kwamba wengine wasiku
Sasa sijajua. Ila sasa ndio vitu kama hivyo. Unajua sasa story ilienda ni mwanzoni nikawa najua kumbe mwalimu ilikuwa inampiga usoni.
Inampalia.
Kwa hiyo katika ile kumpalia nilikuja kuwekwa kikangoni. Sasa huko mbele tu kwenye story huku unajua huku katika nime exaggerate katika hii story ya huku, lakini kule pale nilipigwa vikao kibao mpaka mwenyekiti sijui nini, ilhali sikuwahi kujihusisha naye kabisa, yani huyo mwanafunzi kabisa, hata kama saizi hapa tukimpigia
una hadi namba yake.
mpaka leo ninayo.
Wow.
Anambia saa ulinidanganya.
Saa Yusufu huyo.
Eti Yusufu ulimdanganya mwenzio.
Yeye ananiambia ulinidanganya, uliniambia tukimaliza nini na nini. Nikamwambia kwani teacher hakukuoa? Mimi huwa siachane na mwanamke.
Ngoja.
Kwa hiyo atarudi achana naye.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Utaratibu wako?
Huwa siachane na mwanamke.
Ila
Yaani huwa siachane as long as tushai kuvuliana nguo. Yaani ajue swala la kuachana ni ngumu sana.
ndio maana nakuuliza, ina maana hata Lulu wewe hujaachana naye?
Mimi sifahamu issue ya kuachana naye. Mimi najua Lulu ni mzazi mwenzangu. Lakini ndio maana unaona na matukio yanayoendelea yanakuja juu. Ni ngumu sana mimi kuachana na mwanamke.
Baba mtoto ambaye mwaka mzima hajamuona mwanae.
Unataka kusema kwamba wewe na huyo mama mtoto wako unayosema bado hamjaachana, ama ikitokea tu lolote bado mnaweza kuendelea kupasha?
Sasa issue ya kupasha ni ngumu.
Na kwa nini useme ukiwa na mwanamke yani hamwachani?
Hatuwezi kuachana, maana yake ni lazima lazima tuendelee kuwa na bond, hata kama si bond ya mapenzi. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba tumeachana, kwa sababu anaweza hata akanipa kadi, nikaenda kwenye harusi yake, nikatoa na ushuhuda kabisa jinsi ambavyo yeye alinitesa mimi na yeye tukiwa kwenye mahusiano, na maisha yake mengine yakaendelea. Lakini mimi na yeye kwamba eti issue tumeachana, hilo swala mimi silielewi. Kwa hiyo kwa saizi hao wapiga mbizi wa lamba lips yao waache waendelee na heka heka. Mimi nawajua vijana, alafu mimi Lulu namjua vizuri. Yaani Lulu ni mtu ambaye akishaona tu huyu bwegebwege kajisogeza anapita naye.
Bado na namba yake?
Ninayo.
Kuna ubaya wote wa kuwa na namba ya mpenzi wako wa zamani ama tunasema ex wako?
Ni ngumu kuifuta kama umeikalili.
Na kuna faida gani kuendelea kuwa nayo?
Kuna muda kuna muda kwenye maisha kuna muda huwa una miss, kama sio hata kuongea na mtu ambaye ushawahi kuwa naye pamoja, basi kuona hata matukio yake. Yaani haijalishi, yani mshagombana, mshafanya nini, lakini kile kuna muda lazima tu mtu ambaye mnakuaga mna moment mbaya Lazima kuna moment nzuri ambazo mshawahi kushare. Kwa hiyo ni lazima utamisi kukumbuka zile moment. Kwa hiyo mimi sipendi kujuta kuzikumbuka, huwa napenda niwe naziona. Kwa hiyo hata ninavyoona eka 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 na namjua ni mtu fulani ambaye anaanda naye.
Yuzzo Mwamba ni mshindi wa BSS 2021.
Ndio.
Ndio. Hivi ulilipwa zile pesa zako baada ya ushindi? Maana kuna hadithi ni nyingi, wanasema baada ya ushindi unakuta wengine ewa.
Hadithi ni nyingi. Sometimes mitonyo ile tunageresha.
Mimi nahisi afu ndo mshindi ambaye nililipwa hela zangu mapema kuliko washindi wote wa nyuma.
We.
Yeah, kwa sababu kabla ya mimi alikuwepo jamaa mmoja wa Mbeya huko. Sasa yule mshikaji alikujaga kuleta mahali malalamiko, sijui kama akupewa, sijui kilikwenda. Lakini at the end of time mimi wakati nakuja time yangu, yani baada ya kushinda tu nafikiria ni wiki ile ile tu. Wiki ile
Lakini kweli kwamba ile mitonyo sometimes geresha.
hapana. Ile bwana hivi kuandaa matukio kama yale, budget tu ya nafikiria nyinyi ni watu entertainment, mnajua inavyokuwaga ngumu. Yani kuna ni kiasi gani cha fedha kinatumika kuzunguka mikoa yote Tanzania, uzunguke na wale A-list ambao wale jaji ni A-list artist, kuwalipa tu wao kufanya nini, kwamba ndo waje kushindwa kutoa milioni 20, wakati unakuta tu ni kwenye milioni 20 hapo kuna milioni 5 ambao kuna director ana control tu yale makamera inabidi yalipwe. Kwa hiyo watu sisi huwa tunalipwa, sema tu ni vile ambavyo mtu anakuja kumanage pesa zake. Alafu ikogo hivi, sisi umepita kwenye mashindano, kwa hiyo hata utakapopotea, utakapotamani kurudi mjini, utajua tu njia pekee ya watu wewe kuanza kukufuatilia ni kurudi kwa gia ile ile ya kusema hapa sikulipwa, ilikuwa nini na nini, wakati kuna namna unaweza ukatumia kipaji chako na ukarudi. Kwa hiyo sasa na Mungu alivyo ni Mungu ni, I don't know sana, ila naelewaga kuna kitu kinaitwa karma. Kama kuna mahali ukufanyiwa haki na uka-express kwamba sikufanyiwa haki, amini haki yako itatendeka. Lakini kama ulifanyiwa haki ukasema haukufanyiwa haki, basi utanyimwa hiyo haki unayoitaka.
Na zile hela zimeishia wapi?
Zile hela zipo. Hata nikimpigia hapa mamangu atakwambia zipo.
Yaani unamaanisha umewekeza kitu ama zipo zimekaa tu hazitumiki?
Subiri. Ama hela zipo tu yani.
Kuna tumenunua mashine kwa ajili ya kukamua alizeti. Kwa hiyo ni kama tuna kiwanda kadogo huko mikoani ambako kwa lengo la kusaidia mambo kule. Kwa hiyo sasa kwa kuwa mimi sikuchukua hata kiasi kidogo kwenye zile fedha zote, tulienda tu tukaziweka kwenye ile project pap. Kwa hiyo mimi huwa nasema tu zipo.
Ni kwa ajili ya familia.
Zipo tu.
Ni kwa ajili ya familia ama hiyo project ilikuwa na kuna watu wengine nyuma yako?
Hakuna nyuma, yani kwa ajili ya familia tu, ni kwa ajili ya mimi na familia, ni kwa ajili yangu, lakini mimi niliona iwe kwa ajili ya familia kwa sababu mimi na maisha mengine nje ya hayo ya kijijini.
Yuzzo unapika?
Mimi vibaya mno.
We.
Unapika vibaya, unapika vizuri?
Yaani napika vizuri mpaka inakuwa vibaya.
Ni unyamwezi. Chakula gani zaidi unapenda kupika ukiwa nyumbani?
Napenda sana kupika pilau la samaki.
Na
Sikia mwanaume anasema anapika pilau. Hatari.
huyu si mwalimu.
Yaani kwa kweli huyu ni mwalimu, nimekubali.
Huyu mwalimu. Huyu mwalimu.
Ukipika unatumia nishati gani kupikia?
Nishati ni nyingi
Kwa wewe hapo.
kwa mimi. Sasa katika upande gani?
Unatumia gesi, mkaa ama umeme?
Unapopika unatumia gesi, mkaa, kuni, umeme au
Yaani kote nimebobea kupikia kwa kutumia gesi, nimebobea kupika kwa kutumia mkaa, kwa sababu nilipokuwa kwa mama alinifundisha kutumia mkaa, nilipofika chuo nikapata shule jinsi ya kutumia gesi na umeme.
kwa sasa sasa, kwa sasa wewe unatumia nini?
Kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi natumia gesi.
Kwa nini sasa hivi gesi? Na ulishafundishwa kutumia mkaa, ulishafundishwa kupikia kuni?
Kwa gesi huwa inanisaidia kuna muda narahisisha sana mambo yangu, na umeme ningeweza kutumia, lakini sasa hivi unajua sisi hata kama utakaa sehemu ambayo ni ushuani, lakini pale ushuani pakitokea pana chembe chembe ya Mswahili tu, mmeisha.
Kwa nini?
Ya, kwa sababu kuna mazingira ambayo unaonekana unatumia vitu expensive sana vya umeme, kuna wanadai vina gharama sijui nini. Kwa hiyo huwa tunatumia gesi kupunguza gharama.
Na umesema kwamba mama Yusufu, Mama Yuzzo, yeye alikufundisha wewe kutumia mkaa, lakini bado pia anaendelea kutumia hivyo vitu.
Ndio. Yeye mama bado anaenda kutumia mkaa kwa kweli.
Sasa wewe kama wewe unatumia njia gani labda ya kusema yeye aweze pengine kutoka huko waliko aje huku kwenye matumizi ya nishati safi, kwa sababu ukiangalia ameshatumia muda mrefu hivyo vitu?
Yaani kweli. Sasa mamangu mbishi sana kwa sababu yule unajua ni mwalimu. Mamangu mimi ni mwalimu wa shule ya msingi. Kwa hiyo afu hapo ndo ujue kwamba hata issue ya ushawishi wa kwa ualimu ilitoka kwa mama. Kwa hiyo sasa kwa kweli ni mwalimu kuna ile namna, kuna vibiashara kwa kule Makambako anaendaga kuuza mashuleni, labda sijui visambusa vinini. Kwa hiyo sasa ni baili sana. Kwa hiyo kwenye kubana zake budget anaaminigi mkaa unabana sana budget. Kaambia gesi, yaani hiyo mkigusa hiyo.
Kwani wewe
Kwa wala hujatumia mbinu nyingine za yeye kumshawishi kuendelea?
Natamani kutumia hiyo mbinu, lakini sasa unajua siko naye karibu sana, ni mtu ambaye tunawasiliana naye.
Kwa nini siku moja tu isitokee wewe hapo umeenda kumtembelea, zawadi yake kubwa mchukulie mtungi wake wa gesi ama na lile jiko lake, unampelekea, unaambia kuanzia leo tumia hii?
Naweza hata kumwagizia ikishindikana hivyo kwa sababu sijawa karibu na hizo nishati, lakini nikiwa karibu na uwezo wa kumlipia na nikampelekea.
Ndio. Kwa sababu sasa hivi tupo na kampeni ya hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaona akiwa anapiga vita wa hasa hawa matumizi ya nishati chafu ya kupikia.
matumizi ya nishati mchafu,
Anataka, kwa sababu tunaona matukio yanatokea mengi. Unakuta mtu toka anakuwa mpaka anazeeka, ameanza na alikuanza mpaka anakuwa anazeeka, ni kuni, ni mkaa.
Yeah.
Kwa muda mwingine kuna watu wanahusishwa na imani potofu kwamba macho yake tu mekundu, kumbe vile matumizi aliyokuwa anatumia.
macho mekundu, kumbe moshi wa kuni.
Sasa wewe kama wewe na wewe ndio kioo cha jamii, ndio maana tukakuwa tunamwambia wewe hapo ulikuwa unatumia njia gani au unataka kutumia njia gani kumtoa Bimadha huko aliko umlete huku kwenye ujanja zaidi.
Sasa yule ni mtu wa kumsurprise, inabidi tu nimsurprise
Hapo sasa tutakuwa umetufurahisha.
Mimi ambacho nafikiri hapo, kwa sababu yeye ni mwalimu, nafikiri pia anauelewa. Ni kuna namna tu ya kumpa elimu ndogo sana kuliko kwa mtu mwingine, kwa sababu mkaa kipimo kimoja kinaweza kisiivishe maharage na ugali, ambacho labda kipimo kimoja nanunua buku, manake hapa tunanunua buku mbili mara mwezi, manake hiyo nikapika tu ugali labda wa mchana na mboga, manake usiku atatumia tena kipimo kingine, kwa manake kwa siku anaweza akatumia buku tatu, si ndivyo?
kabisa. Yeah.
Mara mwezi hapo na kitu kama cha 90 gesi 45, maisha yanaendelea.
Yuzzo, tumekuona umekuja na nimuite bodyguard au nimuite nani?
Mdogo wangu huyu.
Mdogo wako.
Yeah.
Na yeye anajihusisha na sanaa ama ndo manager wako?
Hapana, huyu yeye ni anasomea mambo ya habari habari. Kwa hiyo alivyoona tu nimeweka bango akanicheck chapu, ni ndoto yake kuwa kama nyinyi.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Bado upo chuo?
Yeah.
Chuo gani?
Practical School of Journalism.
Unajifunza?
Yeah.
Aha, karibu sana.
Asante.
Yuzzo, tunaona unafanya sana charity ya kuwasaidia watoto yatima. Hili ni wazo lako ama ni mchanganyiko wa watu?
Huo ni mchanganyiko wa watu kadhaa, lakini ni Angels pia ambayo ipo nje ya nchi. Inatokea Marekani. Kuna bosi wangu anaitwa Fazali. Fazali yuko Marekani, kwa hiyo yeye ana hiyo kampuni ambayo sisi ni member. Kwa hiyo kampuni inajihusisha na kutoa misaada Afrika. Kwa hiyo sasa huwa tunafanya follow up ya vituo ambavyo vya watoto yatima ambavyo havifikiwi kirahisi, sisi ndo tuvifikie na kwenda kupeleka baadhi ya misaada ambayo tunakuwa inakuwa iko chini ya uwezo wetu kutokana na bajeti ambazo yeye ana arrange, lakini na sisi pia huwa kuna pesa tunachangia huku, zeni tunapanga siku tunaenda. Kwa hiyo kuna tendency ya kutafuta hivyo vituo, kama vinakuwa vipo watu wanaweza wakafanya mawasiliano, maana ni kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi aweza kutembelea vituo kama sio viwili vitatu.
Na kwa sasa upo kwenye mahusiano ama ndo umeamua kwanza kutulia na heka heka
Kwa sasa mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani.
kwa mtoto wa watu wa kiimani imani?
Yule kwa sababu naye unajua naye anaeka, kuna muda anaweza unajua hivi, unajua mimi Mkristo. Hivi mfano Muislamu akaposti kidogo, akaposti ina imefanya kachola chola hivi, kaeka nini? Si dalili kwamba anaolewa hizo.
Kwamba subiri, subiri.
Hamna. Sio dalili za kuolewa.
Kwamba aliposti mkono mkono na ina.
Kaposti mkono chini kaandika alhamdulillah, sijui zimefanyaje.
Hamna, akamshukuru Mungu tu hapo.
Atu ni kawaida kuchora, si pengine alikuwa na sherehe. Sisi muda mwingine ukiwa na sherehe, sikukuu, nyumbani kwenu kuna mtu anaoa ama anaolewa, unachora.
Kama leo sikukuu leo unachora. Anaolewa unachora.
Kwa hiyo sio kwamba tu yeye sio.
Ile sio kwamba ni biharusi.
Kwa sababu kuna mazingira unajua unaweza kaekewa ukajua hapa tayari hapa.
Just like tattoo.
Just like tattoo.
Kweli?
Tattoo ambayo unafutika.
Basi mimi nikamjua hapa.
Ameolewa hajakwambia.
Nikajua yeye pi tayari.
Wewe umeogopa tattoo.
Uliona shela kwani au si uliona mkono tu unaina?
Niliona mkono na kama unajua ile watu wana, kuna challenge moja ili trend sana. Sijui wendo sijui manini twaje bi.
Ndio.
Sasa mbona mchumba wamemweka pale afu kama iko kwenye hiyo challenge afu kama mazingira kama fulani hivi.
Amna.
Wewe umeogopa tattoo.
Da. Kwa hiyo ukaanza kumnyamazia binti wa watu maskini.
Yani hapo kufika hatua kabisa sasa na mimi nikae kimya.
Kuna kitu.